Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya video ambazo zimesambaa huko mtandaoni ni hii video ya mwalimu wa sekondari ambayo bado haijajulikana kwamba ni sekondari gani, lakini habari zilizotufikia ni kwamba ameshughulikiwa tayari na tayari sasa hivi yani serikali imeshaanza kumshughulikia kutokana na kitu ambacho amekifanya. Kilichotokea ni kwamba hapo shuleni wakati mwalimu anawaadhibu wanafunzi kwa kuwachapa, kuna mwanafunzi mmoja alichapwa akanyanyuka juu. Basi huyu mwalimu akaanza kumvuta masikio, kumlamba makofi na mabuti juu, na kisha akamchukua kumpeleka ofisini, kitendo ambacho kinaonyesha kwamba ni kinyume cha maadili ya ualimu kwa wanafunzi. Ni kitu ambacho kimeonekana kama vile ni unyanyasaji kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo limefanya kulikuwa kuna watu pale walikuwepo maeneo hayo ya shule wakarekodi video na kuisambaza mtandaoni, kitu ambacho kimefanya kugusa hisia za watu wengi sana na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kuhusiana na tukio hilo. Lakini pia vile vile tumeona ni moja kati ya videos ambazo zimepostiwa katika peji nyingi sana huko mitandaoni tokea siku ya jana usiku. Kutokana na kusambaa kwa video hiyo, tayari hatua za kisheria zimeshaanza kuchukuliwa dhidi ya huyu mwalimu. Na tuko hapa leo kwa ajili ya kukupa full detail kuhusiana na tukio hilo kwa ujumla na hatua ambazo sasa hivi zinafanyiwa kazi kumhusu huyu mwalimu kuwajibishwa kwa kile ambacho amekifanya. Wakati video hiyo inarekodiwa, aliyekuwa anarekodi alikuwa yuko kwenye gari na mwalimu huyu alikuwa anarekodiwa bila yeye mwenyewe kujua, lakini jinsi ambavyo mtu ambaye alikuwa anarekodi alivyokuwa anasikitika ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba hata yeye pia aliyekuwa anarekodi alikuwa anajisikia vibaya kwa kile ambacho anachokiona mwalimu huyu alikuwa anamfanyia huyu mwanafunzi.
Mungu wangu. Sasa kwa nini hivyo? Hata kama
Hapa bwana, kuna watu wamekuja kuweka maoni yao kufuatia tukio hilo. Baada ya hii video kusambaa huko mitandaoni, tumeona watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka comment na comment zimekuwa ni nyingi sana. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kabla sijakuelezea kuhusiana na Mheshimiwa Gwajima ambaye walimtagi. Kuna watu walimtagi Mheshimiwa Gwajima moja kwa moja na Mheshimiwa Gwajima akaanza kufanyia kazi ili swala pale pale online. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, walimu siku hizi wanavaa modo na don't touch my shoes. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, huyu anaitwa Naima Yasin amesema kwamba leeni watoto zenu na muwaonyeshe na muwanyooshe majumbani kwenu wenyewe. Mnasema tu kwamba wazazi wanalea vijana wao hivyo kabisa, halafu wanataka walimu wawachekee. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hapa kiukweli hakuna mwalimu, mwalimu huwezi ukamlamba mabuti mtoto ambaye ni mwanafunzi wako. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kiukweli hapo huyu mwalimu hajakosea chochote hapo, mbona huyu mwingine amechapwa fresh kabisa na akaondoka. Huyu dogo anaonekana ni kiburi, analeta usela, hataki kupigwa mbele ya watoto wa kike ili aonekane kwamba yeye ni mwamba. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, kiukweli walimu nao pia wahurumiwe, wanachoka, maana hao wanafunzi nao pia hawasikii. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, sababu ya vyote haya ni kwamba madogo bwana wanaletaga sana, wanalelewa kimayai huko majumbani kwao, kuadhibiwa shuleni inaonekana kama vile wameonewa. Walimu kwa zama hizi ni mgumu sana. So kuna watu wameumizwa na hiki ambacho kimetokea, hawajapendezwa nacho, wamemtagi mpaka Mheshimiwa Waziri Gwajima Dorothy. Lakini pia kuna wengine wameona kwamba watoto nao pia siku hizi hawalelewi vizuri majumbani kwao, ndio maana wamekuwa wajeuri mpaka kwa walimu, na mwisho wa siku wanawafanya walimu wanakuwa na hasira kiasi hiki. Lakini kuna mtu hapa alikuja kumtagi moja kwa moja Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na mheshimiwa akaja hapa akaweka comment yake. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Dorothy Gwajima katika peji ya Bambo Comedian, hapa kuna comment yake hapa ameandika kwamba nawasikia wanaorekodi wanasema kwamba vema waseme wapi huko tafadhali. Ameweka hapo namba yake Mheshimiwa Gwajima akasema kwamba Gwajima D ni tufuatilieni, maana mbona kama vile ni vita na sio adhabu kwa mujibu wa taratibu zilizoelekezwa. Mheshimiwa Gwajima ameuliza hivyo kwa sababu amedai kwamba hiki ambacho anachokiona hapo ni kama vile ni Ni vita na sio adhabu kwa utaratibu ambao walimu wamewekewa kwa wanafunzi wao. Kwa hivyo basi ametoa namba yake ya simu wampe taarifa kwamba hili tukio limetokea wapi. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Gwajima akaendelea hapa kuandika, akaandika kwamba au siku hizi kila mlezi wa watoto anaamua adhabu yake tu? Jibu ni hapana, hakuna utaratibu huo. Then akawatagi baadhi ya watu pale, kamtagi Bambo, kamtagi waziri ya elimu, ametagi wizara ya elimu Tanzania, amemtagi pia vile vile Profesa Adolf Mkenda, amemtagi Mohamed Mchengerwa, ametagi maendeleo ya jamii, amemtagi John Jingu, ametagi pia Nanda Muhando. Umeona, ametagi baadhi ya viongozi hapo wa serikali ambao wanaweza wakalishughulikia hili jambo perpendicularly. Lakini pia kuishia hapo ni kwamba kupitia ukurasa wake yeye mwenyewe pia Mheshimiwa Gwajima akaposti screenshot ya video hiyo, alafu akasema kwamba bwana, nimeona tagi zenu na SMS zenu kuhusiana na hii video ya mwalimu akiwa anamwadhibu mwanafunzi kupitiliza. Akaendelea kwamba nimeona hiyo video ya wanafunzi wanaotandikwa huko shule fulani kwa utaratibu huo, inaonekana kwamba kwenye hii, kama kwa utaratibu huo ambao unaonekana katika hiyo video kama mnavyonitumia. Halafu nawasikia pia wanaorekodi wanasema hivyo, vema waseme wapi huko tafadhali. Akaweka hapo tena namba yake katika ukurasa wake wa Instagram Mheshimiwa Gwajima, kisha akasema kwamba naombeni tufuatilie, maana naona okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Akaendelea hapo kusema kwamba haya, mwenye kujua wapi huko mtupe taarifa zaidi.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Ambapo pia hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao katika page ya Mheshimiwa Gwajima. Watu hapa wamekuja kuweka comment katika comment section. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana mama kizazi cha sasa hivi bwana kinadekezwa sana. Sisi mbona tumedundwa hivyo hivyo, na kama mnataka mtoe majambazi shuleni simseme tu, mwacheni mwalimu apige kazi. Mheshimiwa Gwajima akaja akajibu hapa akasema kwamba bwana, si ndio maana jina lako unajiita Dirty Boy, unadhani kwamba uko sawa au ni madhara ya stress za kupigwa bila utaratibu?
When I'm with you.
Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, mama mitoto ya sekondari siku hizi ina kiburi sana, sema mwalimu naye pia amekosea, amezidisha adhabu. Alafu hapa Mheshimiwa Gwajima akasema kwamba ni heri umeona.
I wanna take it.
Yeah, so kama unavyoelewa ni kwamba Mheshimiwa Gwajima kama kawaida yuko on time, amesha respond kuhusiana na hiki kilichotokea huko mtandaoni, lakini pia vile vile jambo ambalo tumeliona ni kwamba anataka kufahamu detail zaidi kuhusiana na tukio hilo kwamba limetokea wapi. Umeona eh? Kwa ajili ya kufanya utaratibu sahihi, kwani hiki ambacho kilichoonekana ni kwamba sio utaratibu ambao umewekwa na Wizara ya Elimu kwa ajili ya kuadhibu wanafunzi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.